Dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kutupa hii nafasi, lakini pia niwashukuru kamati ya kilimo, maji na mifugo kwa michango mizuri ambayo wameitoa, kwa namna ambavyo wameishauri serikali, na sisi tunasema kwamba ushauri wao wote tumeupokea, tutaufanyia kazi ili tuweze kutekeleza vizuri itifaki hii. Lakini pia nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Kwa kweli tunampongeza sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kulizia itifaki hii ya jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika inatupa heshima kubwa kwamba mwenyekiti wetu sasa atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza majukumu yale yote ambayo amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa nchi za SADC. Kwa hiyo naomba wabunge tuunge mkono itifaki hii kwa sababu ina manufaa makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetoa maoni mengi kuhusu uwekezaji kwenye utafiti na wengi wameshauri kwamba serikali iangalie uwezekano wa kuwekeza 1% kwenye mapato ghafi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wazo ni zuri na wengi wameshauri hivyo, tunapokea, lakini nataka niseme tu kwamba uwekezaji kwenye utafiti tunaozungumzia ni utafiti kwa ujumla, sio kwenye kilimo tu peke yake. 1% kutoka kwenye GDP ni kwenye utafiti wote katika wizara nzima, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye nini, iwe ni kwenye kilimo na maeneo mengine. Lakini tukifanya hivyo, maana yake ukichukua kwa mfano sasa hivi pato la taifa ambayo ni takriban zaidi ya bilioni 54 dola za Marekani, maana yake tunahitaji karibu almost trilioni 1 kwa ajili ya uwekezaji. Ni wazo zuri na sisi serikali tunalipokea, lakini wakati wa kupanga vipaumbele tunaangalia kwa sababu ya mapato kidogo yanayokuwepo, vipaumbele ni nini, tuwekeze kiasi gani. Kwa hiyo hili tunalichukua, tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini bajeti ya utafiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatoka kwenye vyanzo vya ndani, inaweza ikatoka kwa washirika wa maendeleo, inaweza ikatoka kwa watu binafsi. Sisi kama serikali, kwa mfano upande wa kilimo, mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa mbegu, na hizi hela tutahakikisha kwamba kwa kweli TARI wanafanya vizuri katika kuhakikisha utafiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi wagunduzi wetu wa mbegu wamefanya vizuri sana. Kwa mfano katika Afrika sina uhakika kama kuna taasisi kama TARI kule Naliendele, kazi ambao wameifanya na ugunduzi ambao wameufanya na mbegu ambazo zimegundulika, sina uhakika kwenye zao la korosho kama kuna taasisi hapa Afrika ambayo imefanya kama vile. Na mbegu zetu sasa hivi zinatumika katika nchi nyingi hapa Afrika. Sasa kwa kulizia itifaki hii, maana yake manufaa ya mbegu zetu ambazo zinatumika sasa hivi Zambia, zinatumika nchi zingine, tutakuwa na uwezo sasa wa kupata angalau mrahaba unaotokana na ugunduzi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kusema kwamba mambo ni mazuri. Lakini pia tunayo kazi ya kufanya mapitio. Sasa hivi tunapitia sera yetu ya kilimo ya mwaka 2013, tunapitia sera, tutapitia, lakini pia tutakuja na sheria mpya ambayo itakuwa ni jumuifu, ambayo itarekebisha vikwazo vyote ambavyo vitafanya kwamba itifaki hii ishindwe kutekelezeka. Kwa hiyo tutarekebisha kama tulivyoshauriwa na wabunge, tulivyoshauriwa na kamati, na haya yote tutayazingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa baadhi ya wabunge wamechangia sana namna ya kuboresha mbegu, na mimi nakubaliana pamoja na Mheshimiwa Haonga swala la kuboresha mbegu za asili. Mbegu za asili ndio zimetufikisha hapa, na sisi tutakuja sasa hivi na sheria nyingine kwa ajili ya kulinda hizi mbegu za asili, kwa sababu ili uje na mbegu nyingine ya kisasa lazima hata mbegu ya asili uitambue, na utakapokuwa una cross unaunganisha, basi zote hizi tunataka tuwatambue na tuhakikishe tunalinda kwa maslahi mapana ya taifa letu. Nina uhakika kama haya tutayatekeleza, mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nilihakikishie bunge hili kwamba itifaki hii itakuwa na manufaa makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, faida ni nyingi tumeshasema, kwa sababu ya muda hatutaweza kusema, lakini niwaombe tu wabunge wote kwa pamoja tulizie itifaki ya ugunduzi wa mbegu mpya za mimea ili ziwe na manufaa na wagunduzi wetu wapate kuwa na motisha ya kuendelea na ugunduzi na kufanya utafiti wa kila namna. Na mimi na uhakika mkishalizia, wagunduzi wengi sasa hivi, watafiti wengi wataenda kuwekeza kule, kwa sababu wana uhakika sasa wakiwekeza watapata faida na watapata mapato. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.